Mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo ni nyumbani kwa kina Theresia John, mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye alikuwa akisoma kwenye moja ya shule za kata hii ya Lulembela, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Mwanafunzi huyu anadaiwa kupoteza maisha kutokana na sakata ambalo lilitokea siku ya jana. Ziliibuka vurugu baina ya wananchi pamoja na watu ambao walizaniwa kwamba ni wezi waliokuja kuwateka watoto. Tuko na mama mzazi ameelezea kwa undani kabisa ile tukio ambavyo lilitokea siku ya jana. Langu jina ni Consolata Evarist, endelea kutufuatilia. Hii ni Global TV.
Mwanangu amepigwa risasi.
Naomba usilie, naomba usilie. Jikaze. Naomba usilie.
Mimi alinikuta nyumbani nikamuuliza umefuata nini? Mwanangu aliniambia kwamba nimefuata nguo ya sherehe ya Romani. Akasema mama, nifuate nguo yangu. Akafuata nguo. Nguo akajaribishia, ikambana tena akairudisha, akajaribishia mara ya pili. Tukio ndo likaanza. Akasema mama, tukimbie tuangalie kuna nini. Tukatoka nje tukafungua geti. Tulipoona watu wanaponda mawe tukaingia ndani wote. Yeye akakaa chumbani kwake kitandani.
Ambayo ndio ilipiga kifuani katika
Yaani alipigwa risasi akashuka kitandani. Aliposhuka hivi akainuka hivi damu ikaanguka. Akaja sebuleni akaanguka hapo akasema mama, sema mara moja tu. Nikasema mwanangu umefanyeje? Mwanangu ndo akaniacha hivyo hivyo. Damu ilitoka, nikamvulisha nguo. Hivi damu inaanguka, nikasema amefanyeje? Amepigwa jiwe. Nikaangalia kwenye huko mgongoni na kwenyewe umetoboka. Nikaenda dirishani nikasema nikaangalie, nikakuta kioo kimetoboka. Nikasema mwanangu amepigwa risasi.
Naomba usilie, naomba usilie. Jikaze. Naomba usilie. Naomba usilie.
Nilikimbia kwa jirani, jirani naye nikamkuta mwanaume akaja kushuhudia tu, akasema mama, tulia kwanza, vurugu ipungue. Nikakaa tu na mwanangu nikambeba, nikaanza kumfutafuta.
Naomba usilie. Naomba usilie. Jikaze.
Richard Tano Mashine, mkazi wa kijiji cha Kashero, pia ni mwakilishi wa familia hii ya mzee Paulo Salum, ambapo familia hii ndiyo ambayo imekutwa na tukio hili la mtoto kufariki kwa sababu ya fujo ambazo zilitokea katika kituo cha polisi cha Lulembela. Na kuhusiana na swali ambalo liliulizwa la taratibu za maziko, mazishi yatagharamikiwa na serikali kulingana na maelekezo ambayo yalitolewa ngazi ya wilaya. Maana yake viongozi mbalimbali kutoka ngazi ya wilaya watahusika katika maziko, na maziko yanategemewa kwa taarifa ambazo zimetolewa yatafanyika kesho katika eneo hili hili la kijiji cha Kashero, kitongoji cha Kashero B, kwenye familia ya mzee Paulo Salum.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na washirika wake linakuletea tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zitakazofanyika Jumamosi ya Septemba 28 mwaka huu saa 10 jioni katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. TBC, Azam TV, Channel 10 na TV za mitandaoni zitarusha mubashara tukio hili la tuzo na kuwafikia watu zaidi ya milioni 30. Hii ni fursa adhimu kwa kampuni binafsi, taasisi au mashirika ya umma kudhamini na kutangaza huduma au biashara katika kilele cha tuzo hizi za EJAT. Kumbuka tuzo hizi zinaheshimika na zimefanyika kwa miaka 15 mfululizo, ambapo maraisi, majaji na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki kuwa wageni rasmi kila mwaka. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mct.or.tz. Wote mnakaribishwa.